Kumchukia lakini haujatokea kumpenda. Na isitoshi Nyagomeni ni mtu wa mtu mwingine. So mimi siwezi kumpenda. Yes.
Huwezi kumpenda. Fanya naye kazi vipi?
Ndio, wewe umenifurahia kwa kazi yangu, sawa, kwa tupige kazi. Ila haijamaanisha kuwa kupiga kwetu kazi ndo tuingize na mahusiano. Inawezekana. Lakini kwa mimi na Nyagomeni kuwa kwenye mahusiano haiwezekani. Hivi kweli umeondoka mapema, asafari so kifo, mi bado nitakuombea dadi, moyo wangu umeubeba, laifu yangu kama trela, madhaifu yangu unayajua baba.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi? Ite J4G 255 nikiwa Sadi TV. Bana, nimekutana na Snake Girl, nyoka wa kike. Udada ni mbaya sana wa kuimba. Tunapiga naye mastori tuweze kujua ni mtu ambaye alitangulia sana kwenye game na mpaka sasa hivi hajaonesha madhaifu yake kama ambao wengine wanawake wanakuwa wakivuma sana na kuja kuonyesha madhaifu, ma video za ajabu ajabu kwenye mtandao. Nataka kuongea naye tuweze kupata mawili matatu na tushauri kuhusiana na swala zima la sanaa hapa nyumbani, wanafelia wapi ili tuweze kujikosoa tuendelee na sanaa. Bwana, baki hapo hapo. Hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G, Jenze kamera akiwa Director M Mrumi wa Kusini. Mambo vipi?
Poa.
Maisha inasemaje?
Salama.
Kinyonge sana. Bwana, leo tunakuta hapo studio, ulikuwa unaandaa ngoma gospel au kwa sababu sasa hivi watu wanakimbilia nyimbo za Injili?
Hapana.
Ya kawaida.
Ndio.
Kabla tujaendelea na story ndefu, tuambie kwanza hapo hapo kwanza, kwa nini ulipenda kujiita nyoka chatu mwanamke?
Wow. Ni jina ambalo limetokea kulipenda tu na isitoshe mafansi wamependa sana. Kwa nini sijiite?
Bana, asante sana. Hapo hapo ulikuwa unafanya kazi ya Bongo Movie, Bongo Nyaru hapa kwetu, zile movie za Nyaru watu wakiona unafanya sana, lakini ghafla mkahacha mkamia kwenye music. Why? Tatizo nini mpaka mkatoa kwenye movie mkaingia kwenye music?
Yes, wajua maisha ni hatua bro. Unaweza ukaanzia kwenye kimoja na ukapanga engo nyingine, yani ukapanda engo nyingine na ukayafikia tu yale unayoyataka au malengo unayoyataka. Nilikuwepo kwenye movie. Sasa hivi nishakuwa kwenye mziki. Kesho naweza nikawa kwenye vingine. Yes, maisha yanasema hivyo.
Haya bana, ni vizuri. Tuambie safari yako ya mziki ulianza lini? Tupatie kwanza kidogo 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 tu story yako ya kuhusiana na swala zima la mziki.
Kwa story yangu ya mziki naweza nikasema siku hiyo nilikuwepo zangu na ni location tuna shoot movie. Yo, kukatokea tu majamaa ghafla kwa wale madirector, kwa sababu location si unajua kuna wasanii wengi wa movie, wa mziki, kila watu wanafanya kazi yao.
Ndio.
So wametokewa tu kuvutiwa na vile ambavyo mimi nilikuwa nacheza. Sijui ilikuwa ni scene gani. Hivyo yani wakamfuata yule jamaa director ambaye alikuwa ana direct movie hiyo, maana mimi mwenyewe yani walikujaga kunichukua, waliombaga collab na mimi ya movie. Huko huko pia nikapewa collab nyingine. Mimi nikasema no, mi si mwanamuziki, mi ni mwanasanaa wa igizo. Akasema hapana, we njoo tu kwanza tuongee. Na ndio ikawa hivyo. Mziki wa kwanza nimefanya, japo ilikuwa ni uoga, lakini nikajikuta kuzoea na mpaka sasa nilipo hapa.
Ushakuwa kongwe. Hapo hapo baada ya wewe
Pengine naweza nikasema hivyo.
Ya, tuambie, tunazoea wasanii wakiwa hapa nyumbani wanakuwa wanatoka na mastaa kama vile Zuu ametoka anakuwa msanii mkubwa hapa nyumbani, baada ya kuwa utakuwa Bennett na msanii gani ambao wanaweza kukutoa ukatoka zaidi ya hapo kwenye upo?
Siamini kama ni hivyo na siwezi nikaingilia sana vya kwao. Tukichukulia mfano wa kwake yeye Zuu na Nyagomeni kuwa kwenye mahusiano eti ndo kumtoa, sijui, pengine naweza ikawa hivyo hivyo, lakini kwangu mimi hapana. Yes, kwangu mimi hapana. Inaweza ikawezekana, maana inatokea. Mi ni mwanadamu, nina moyo. Yes, naweza nikatokea kumpenda mwana sanaa Aidha wa mziki, aidha wa igizo, yote inawezekana kwa sababu sote tunafanya sanaa. So siwezi nikajizuia kwa moyo, lakini kwa kutarajia kwa sasa hivi hapana.
Hauwezi ukajizuia kwa moyo. Akija Nyagomani unapita naye, akija Follow Bugatti unapita naye, akija Wiz Wiz Manyoko unapita naye.
No, hapana.
Kwa nini?
Hapana, kwa sababu moyo wangu haujawachagua wao, na laiti ingekuwa imewachagua ingekuwa ni kitambo, lakini no, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Moyo unamchukia Nyago kwa lipi zaidi?
Ah, no, sio kwamba kumchukia, lakini haujatokea kumpenda. Na isitoshi Nyagomeni ni mtu wa mtu mwingine, so mimi siwezi kumpenda.
Huwezi kumpenda. Labda akija kuomba kazi Nyagomani, wewe kama wewe unaweza kusemaje? Kuomba collab zile.
Sasa ushasema kazi. Kazi tunapiga, lakini sio kumpenda kimapenzi. Hiyo it makes sense.
Lakini tunajua mfanya kazi na mtu lazima moyo ufurahie kwanza. Wewe mtu moyo mfurahii kazi unafanya naye kazi vipi?
Ndio. Wewe umenifurahia kwa kazi yangu, sawa, kwa tupige kazi. Ila haijamaanisha kuwa kupiga kwetu kazi ndo tuingize na mahusiano. Inawezekana. Lakini kwa mimi na Nyagomeni kuwa kwenye mahusiano haiwezekani. Yes, haiwezekani.
Yes. Ah, sorry, kwikwi inanisumbua. Da, hizo maisha haya. Lugha za Kibantu kuongea vibaya na ongea matusi. Bana, tuachane na story ya Nyago. Tuambie msanii gani ambao unatarajia wewe kama wewe ukitoka hapa nyumbani hapa Tanzania ni msanii gani ambao unaweza kupenda upige naye collab, ufanye naye kazi au unataka bwana uwe kila siku anapambana najitahidi na mimi Snake Girl niwe kama fulani hivi?
Wow. Sasa brother, hapo umenishika. Kwa maana sasa hivi kuna wasanii wengi.
Wengi wengi.
Alafu tena iti zao ni kali.
Au nataka kwikwi kama inavyonibana mimi hapa.
Ah, sijui naweza nikakujibuje.
Tunataka mmoja au wawili tu.
Lakini Ah, Zuchu yupo vizuri.
Na nani?
Wote pia, lakini
Kwa nini umeanza na Zuchu sasa?
Ah, ni kweli wajua kitu moyo.
Ah, yani wewe unapiga staili za Zuchu, si eti?
Kitu moyo. Ah, sio kwamba huko napiga staili zake. Lakini kuna ile msanii kuigia mambo fulani.
Okay.
Na msanii ni kuiga. So kuna vitu unaweza ukavichukua kwa Zuchu, kwa Nandy. Kwa Zuchu labda umependa style, lakini kwa Nandy ukachukua sauti, hiyo ipo sawa.
Bana, shuka basi kidogo, labda mtu ambaye mara yake ya kwanza kukuona aweze kupata masauti na maladha ya muziki ambao umelala kwenye kifua chako. Dakika moja maangamizi, tunataka kwa sababu tumekuta studio, tunataka tusikie mavoko. Sio nyimbo ambayo tunaona inaingiza sasa hivi, hata nyimbo ambayo ushagatoa, ambayo unatarajia kutoa, tunataka tusikie mavoko na sauti ambayo ililala kwenye kifua cha Snake Girl.
Brother. Wajua natoka studio eh.
Ndio.
So kidogo sauti imekera nini?
Watakuelewa watu, si nishaambia watu wanatoka studio. Kwa hiyo ameshachoka sana na kazi, akiwa na kidogo anakiakera na namuelewa na hali yake.
Okay. Hivi hivi kweli umeondoka mapema, asafari so kifo, mi bado nitakuombea dadi, moyo wangu umeube, laifu yangu kama trela, madhaifu yangu unayajua baba. Oh,
Aya, asante asante. Da. Hii hapa nyimbo ina ujumbe mkubwa sana. Nani ambaye alikuwa anaimbiwa hao? Ni mzee ndiye alituacha akaamua kutunga nyimbo kama na hii?
No, sio nyimbo ya inaomba huzuni, majonzi. No, ni ile tu mtu ameenda mbali nawe.
Alafu unaimba na hisia fulani hivi. Natamani awe mimi basi. Nani huyu ambaye amekuacha?
Yes, kuna mtu special.
Unaweza kataja hata kwa jina.
Sio kwamba ameenda mbali kihivyo, lakini ni kama amenitenga fulani hivi.
Haya bwana.
Ila it's okay.
Tuachane naye asije akaja kuibia hapa. Kuna watu wezi sana wako wanakufuatilia hapa. Tuambie utofauti ambao ulikuwa ukiona, utofauti gani ambao unaona kati ya maisha ya sanaa ya uigizaji na maisha ambayo unakuwa sasa hivi ya ustaa wa Bongo Nyaro? Utofauti ni upi ambao unakuwa unaona wewe?
Kwa utofauti hapo sijaelewa.
Utofauti, yani kipindi bado unaishi ukiwa mwigizaji, kipato, Na kazi za hapa na pale zilikuwa zinaendaje na utofauti sasa hivi tena ushakuwa mwimbaji, kipato kikoje na maisha yanaendeleaje tofauti na zamani?
Naweza nikasema kwa sasa maisha yapo vizuri kuliko mwanzo. Pindi nipo kwenye sanaa ya igizo, basi kipato kilikuwa kipo chini sana kipindi kile, lakini kwa sasa Mungu anasaidia. Sio kwamba nipo vizuri kiivo, lakini Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Kwa hiyo unataka kutuambia sisi waigizaji tuache kuigiza kule tuje na sisi kwenye mziki?
No, hapana. Kwanza naweza nikasema sanaa ya uigizaji ni vizuri kwa sababu nimeanzia kule. Ni kitu kikubwa ambacho kimenifanya niwe na experience.
Inakupa experience kwa confidence.
Yes, ile kujiamini kwa watu, siogopi watu, sina uoga wowote ule.
So,
So ni kitu kikubwa sana ambacho ninakiheshimu katika maisha yangu. Japo nimefika hapa nilipo nafanya mziki, lakini kamwe siwezi nikasahau ambako nimetoka.
Hebu tuambie, kwenye familia ni wewe mwenyewe ndio mwigizaji au kuna wengine waimbaji wa mziki wapo wengi?
Kwa waimbaji wa mziki tupo wengi. Kuna mimi hapa naitwa Nyoka Girl, kuna sister anaitwa Girl White, kuna mwingine alikuwa ni Zihara, lakini sasa hivi tayari ameshaolewa. Ila naye alikuwa ni mwanamuziki.
Nice, hongereni sana, hongereni sana.
Yes.
Bana, neno basi tukuache kwa sababu uko busy na nyimbo zako hapo ofisini, unataka kwenda kurekodi kwa Zea.
Asante.
Tunataka utuambie neno moja, washauri ndugu zako wasanii ambao wanakuwa wanakuja na kasi kama vile ulivyokuja wewe, unakuja na kasi kubwa sana, lakini mwisho wa siku tunakuja kushtukia picha mbaya mbaya kwenye mtandao, video za hovyo kwenye mtandao. Unaweza kuwashauri nini na uwaage watu wa Sadi TV?
Kwa kitu ambacho naweza nikapenda niwashauri ndugu zangu, wenzangu wa kike, wenzangu wanasanaa wa kike. Kiukweli nimehuzunika sana. Yes, nimehuzunika sana kwa taarifa mbalimbali ninazozipata na kuziona kwa macho. Sijui mtu amejitupa manani.
Wewe ni msanii, taja majina. Wewe ni msanii.
No, sio kwamba naweza nikataja majina. Na hainihusu sana kutaja majina yao, ila ninatoa tu kama ushauri, kama mwanamke mwenzao. Dunia ya sasa bwana, usiichezee fursa. Kama fursa inakuja, basi uichezee hiyo fursa. Yaani ucheze nayo yani. Sio labda uiache ipite, kwa sababu nyingine ikija itakuwa ni ya mwingine. Sawa. Tabia ile ya kuingia kwenye kazi afu unakuja kujisahau kama umefata nini. Embu tuacheni. Kama umeamua kuingia kwenye masuala ya ndoa, basi baki kwenye ndoa. Lakini kama unaanza maisha yako ya sanaa, embu fanya kwanza sanaa, maisha ya ndoa baadaye. Lakini kwa watoto wengine wa siku hizi wa kike, unakuja kuangalia akiingia kwenye sanaa, amejivuruga, leo ameolewa, amejirusha picha za uchi, kidogo hiyo inaniumiza ndugu zangu. Kama ni kazi tufanye kazi.
Pole sana.
Hiyo ndo ushauri ambao naweza nikatoa tu kwa ndugu zangu.
Poa. Kwa wale ambao wanakufuatilia kupitia Sadi TV.
Niwape hai na nashukuru sana kwa kunisikiliza ujumbe mfupi ambao nimekuja kuwaletea siku ya leo. Asanteni.
Asante bana, alikuwa ni nyoka wa kike, ukipenda mwite Snake Girl. Bana, wewe tutarajie video lini na wewe ya utupu?
Wow. Video ano, hapana.
Za utupu. Bana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G 255 nikiwa hapa Sadi TV, nikiwa director Mrumi wa Kusini. Asante kwa muda wako, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.